What about mwenye mpaka imesongeshwa na majirani? What can she or he return back mpaka to where it should be? My name is Njogu, a land surveyor. Sasa mfuasi anauliza, wakati neighbor anashindanga akisongesha mpaka, ni njia gani unaweza rudisha mpaka kwenye ilikuwa? So let's know this, hauwezi hamisha mpaka. Shamba yako kama ilikuwa 50 by 100 ama ilikuwa eka moja, we usidhanie that kuingia kwa neighbor utaweza kukula hiyo shamba. That I think mimi to me ningetumia a very tough word. Hiyo ni a very retrogressive way ya kufikiria, na I think nini, I think maybe, sorry to say it, I think shida ya mwenye yule neighbor hushindanga akihamisha fence ni anaaffectiwa na literacy level. Anadhania that shamba unaweza hamisha. So shamba zenye unaweza fanya hivyo ni zenye hazina title deed. Juu kama una title deed, hakuna venye tunaweza establish kwenye beacon iko. Tujue property line ni a permanent demarcation, na kwa ground inaonyeshanangwa na beacon, ama huko kwa general boundaries kama inaonyeshanangwa na mmea ambayo inaitwa kariaria. Kuna kwa Wakamba wanaweka saiso, kwa Masai kuna mti fulani wanapanda, alafu kuna place yenye kuna mawe huwa wana demarcate kwenye shamba imefika na a certain physical feature. Either wanajua mti fulani, ile mti ndio boundary iko mti ambao maybe ni mzee, ni mzee kidogo. So kama neighbor anashindanga akihamisha fence, the first way unafanya huu unajaribu kusolve amicably. Unamuuliza neighbor ni aje, naona hii fence kama imesonga kando, ama sioni kwenye beacon iko, ama sioni kwenye fence iko, si tuite surveyor alainishe. Na sasa mkiita surveyor mnasettle nyinyi wawili. Hiyo ni amicable way number one ya kuresolve, kwa sababu hii ni land dispute. In case ya neighbor anakuwa ako na furugu na maybe you're not able to communicate, mnaenda pale kwa chief. Ukienda pale kwa chief, mnajaza form inaitwa land registration form number 24. Inaitangwa notice of intention to ascertain and fix boundaries. Unataka kuascertain and fix the boundaries juu amehamisha mpaka kidogo. So ikikuwa hivyo, mnaweza amua nyinyi wawili mgharamike, chief akuje in between, surveyor akuje. Lakini in case hamko in communication na neighbor yako, the person mwenye ako legally atasolve hiyo land dispute anaitangwa district surveyor. District surveyor ni kama county commissioner, lakini sasa ni wa shamba kwa sababu ni wa district. Si district commissioner, ni district surveyor. Sasa district surveyor after mmembook ataweza kufika. Na ujue one of the challenges ya district surveyor, ujue yeye ni mmoja tu kwa hiyo county. So pia anaweza assign surveyor wako ya ground, mpangane siku, lazima every party iserviwe notice ya over 14 days, kwa sababu either notice inaweza kuwa in written form ama word of mouth, kwa sababu boundary hauwezi establish party moja ikikuwa. Hata surveyor akikuja kwa ground, kama anafanya kufanya vitu amicably, anaongea na chief, chief anawaambia wote wawili. So ikikuwa hivyo, ujue sometimes unakutanga huu neighbor wako is very unfair. Yeah, very unreasoning. Kila siku ana push boundary, ana push boundary, ana push boundary tu yako. Kila siku unakuta hata amekula almost mita 5. So the way out ni kufanya hivi. The third way nimewambia muite district surveyor akuje kwa ground. Sasa najua kuna this case kwenye uko na neighbor ambao tu ni kisirani tu. Yeye tu because hana anything ana lose, anatakanga mshinde mkiargue mambo ya shamba. Fanya hivi, jaza ile land registration form, form number 24, notice of intention to ascertain and fix boundaries. Ipelekee registrar. Registrar atastamp na atapeana go ahead mkubaliwe. Ukikuwa na hiyo, enda kotini. Fungua court order that registrar amekukubalisha muaffirm ama mrudishe mpaka kwenye iko. Ujue kurudisha mpaka surveyor ni rahisi. Kama shamba zote ziko na title deed, hauwezi hamisha. Surveyor atanunua ile mutation form ama ile registry index map ama ile survey plan. Akinunua ile survey plan, ata extrapolate kwa survey plan, kwa deed plan atatoa coordinates na ataweza kuzistake out.
Kwenye tu ziko venye tu kwa ground iliekwa. Ama kama si hivyo, pia kuna dimensions. Shamba mutation form inaonyeshana dimensions. Hii pande ni 15.2, inaonyeshana kati ya 15.2 na ingine iko na azimuth inatoshana aje. All those dynamics are there na itaweza kurudishwa tu kwenye ilikuanga. Sasa, and that is why ukinunua plot na wewe ni mpya unahitajingi kuconfirm. You need to confirm your surveyor ili afanye kama venye DC surveyor anafanya, ili usiwahi kuwa na conflict ba beacon kwenye zimewekwa, alafu DC surveyor aseme hazifai kuwa hapa, zinafaa kuwa hapa. Akihamisha kidogo unakuta inakata wall ya nyumba yako na inabidi nyumba ya 5 stories umeweka chini yote chini. So the other thing ni nimesema step number 4, huu neighbor kisirani that when wewe unagharamia district surveyor, when wewe unasumbuka udevelop hiyo shamba, uko in peace, anaanza kukuthreaten, enda pale jazeni hiyo land registration form number 24 na ipelekwe registrar na registrar authorize. Enda pale kotini, fungua court order. After umefungua court order, sasa pale court order unafunguanga court order ambayo inaitwa inquest. Ile inquest ukifungua unaambia koti that kuna mtu ambaye amekuwa akihamisha mpaka, ungetaka koti iangalie hiyo issue na iwape koti itaambia the local authorities ambao ni police na the DCI na pia district surveyor waende wa confirm na warudishe ile boundary. Ukifanya hivyo it will be easier. It will be easier kwa sababu district surveyor sasa ataharakisha, kwa sababu ile inquest atapewa 7 to 21 days after ame respect ile kitu, na hapo ndipo utasema all the charges zenye umelipa district surveyor lazima alipwe, na pia lazima facilitation, na pia kuna vitu kama security, kwa sababu kwa ground anakuja, kuna wale surveyor anakuja na wao, all those things ujue ni wewe unagharamika, juu wewe ni wewe uko na shida, ni wewe una shida, na the Kenyan government cannot cater for such things. Kumbuka ofisi zao wako na roles zenye wameandikwa kwa payroll. Hizi ni two roles wanataka ku resolve ile maneno. There are charges that they will charge you. So ku avoid hizo charges zote, wewe utashika ile gharama zote, akikuja mpaka iekwe, irudishwe kwenye iko, na ikuwe wewe huko na makosa pale kwa koti uta request huyu district surveyor ata submit report aeleze kwa ground nini ilitendeka, na kama neighbor yako ni yeye alikuwa anakusumbua, itabidi agharamike pesa zote, ataambiwa agharamike pesa zote za koti, za wakili, za zenye hiyo tocha yote imeenda through, na pia kulipe for convenience. Sasa wewe neighbor wenye unashindanga ukipush boundary, ni venye hujapata mtu mwenye anajua sheria, atakusukuma na ile shamba ulitaka kuiba, ulikuwa na eka moja, hutosheki na eka moja, unajaribu kuiba ya neighbor, itabidi sasa umeuza ile shamba. Kama una ile pesa ya kulipa ile kitu, utapewa bond, either upeleke title deed ishikwe ama ulipe ile 300K fine yenye utakuwa umepigwa. So it will be very, because we have to have harmony. Hatuwezi ishi nchi that neighbor akiamua kukufuruga atakuhemesha na uko na title deed. Hapana. That is why those documentations are important. That is why nakwambia ukinunua shamba, either kama haina title deed, title deed si ya mother title, title deed ya 50 by 100 ikuwe na 50 by 100. Kama haina, my friend, I always tell you, wachana nayo. Kama una pesa ya kufanya due diligence na surveyor wako, wachana na hiyo shamba. Wachana na hiyo shamba. Invest in money market fund, government bond, anza biashara, save pesa zako kwa bank ama kwenye wewe una save kwa saa kwa mpaka wa hivi wa 3-4 years, lakini usitake kutupa pesa zako. So that is it, civic education, na hapa tuko Njogu Surveyors Office. Thank you.